Es Salaam ndo tuwampeleka
Salama.
Sio kuingiaga hapa kabisa.
Vitu vinatakiwa ongeze maneno. Au ni wema.
Kwa mwandishi. Sasa koja kaa juu sana ungeshuka chini. Elewa.
Ali.
Domi kanipa kazi mzigo. Nani? Kwa kamera. Domi.
Mambo yake hayo.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi.
Kazi ya Mungu.
Amina.
Kama kuna mengineyo kwa binadamu, kwa Mungu ya binadamu huwa ni madogo sana, lakini ya Mungu ndio yanayokuwa ushindi. Kwa hiyo tumtumainie Mungu aliyeweza kutupa zawadi ya kijana wetu kwa muda alioishi. Tunawapa pole sana watoto.
Nani? Anko, hebu njoo usikilize. Anko. Nataka muone. Kwa nani? Mama. Wanamshika anko bwana. Hebu nenda nenda nenda. Anko, anko, anko. Mtoe bwana.
Mkalishe chini, mkalishe chini, msiteseke naye, kalishe chini. Mwache hapo hapo.
Basi wapendwa, kwa utulivu, ibada inaendelea.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie kwa kuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani, Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka.
Wanne wengine wakae hapo. Hapo samahani mzee wangu kidogo.
Milima yote na mabonde
Wewe rudi huko.
itayeyuka,
Rudi huko. Rudi huko.
neno lake Bwana ima imara litasimama.
Mbona umemwacha bibi sasa peke yake?
We mama simama,
Wazoeane wale bwana.
lilinde.
Eh? Sanko toni naye wale
Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu, na mkabidhi ndugu yetu kwa Bwana.
hapa anafanya
Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho. Basi katika amani ulibatizwa, Mungu akamilishe imani mwako kisha kwa ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunakuomba akupe furaha ya milele.
Amina.
Basi wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Amina.
Naomba nimkaribishe mke wa marehemu kwa kuweka udongo katika kaburi,
Amba nipate engo. Wapi sasa?
akifuatiwa na watoto,
Kazi ngumu, hii kazi ngumu sana. Baba
wazazi wa marehemu, baba na mama,
ajui.
ndugu zake marehemu wa kiume na wenzi wao, dada zake na wenzi wao,
Shaliwe hao.
baba zake wakubwa kwa wadogo na wake zake. Tunaomba kusheka udongo upishe hapa ili watu wengine wapate njia. Shangazi wa marehemu, wajomba, mama zake wakubwa kwa wadogo, mama wakubwa na wadogo, baba wa ubatizo,
Shangazi.
uongoza vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu, umeniosha moyo kwa damu ya neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona
Kwako Bwana naona uzima
kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Kwako Bwana na kisima mwangu moyoni Bwana Yesu wangu, mpenzi wa moyo
Yesu mpenzi wa wangu,
nali nimelala moyo
macho sikiliza Yesu wangu mpenzi wa
siki Yesu wangu, mpenzi wa moyo wangu, siku zote nami milele na milele. Nali
alikuwa
nimelala moyo
macho sikiliza Yesu wangu mpenzi wa moyo wangu.
siki mwamba wenye ima kwako ni maji yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi
Unifanya mshindi
kwa kazi zote pia
kwa kazi
zitimizi, nijapofanya bidii nikilia na kudhii, hayaishi makosa. Ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi,
mkononi
naja msalabani,
nayo msalabani
nilitupu nivike, ni mnyonge nishike,
nishike
ni mchafu naja, chafu naja, nioshe nisijafa, nioshe nisi, nikungojapo chini, ngojapo chini, na kwenda kaburi, nipaapo mbinguni, na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Basi tunapoendelea, naomba nimkaribishe yule mtumishi wa Mungu alituongoza katika sala.
Mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na waliotukosea, na usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kanuni ya imani. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo.
Nasadiki kwa Mungu Baba
Tunaendelea na ibada.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Basi usiandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Kwa ishara
Ya msalaba tuokoe.
Kwa ishara
Ya msalaba
mbona mataifa
Bwana
wanafanya ghasia
Mungu wetu, kwa ishara ya msalaba
Tunaomba shada la msalaba. Naomba nimkaribishe sasa mke wa marehemu. Mke wa marehemu, tunaomba mashada yasogezwe hapa kaburini eh? Mama Adi, mama wawili, wote wasogee.
Hii kubwa na watoto. Mmoja kubwa la watoto.
Watoto
Wote waje. Kubwa kidogo.
Watoto wote.
Wote. Hivi. Watoto wote. Watoto wote. Watoto wote.
Wazazi,
Watoto wote. Wao wako kule.
Watoto wa marehemu, baba na mama,
Yanko hapo na
ndugu zake marehemu,
Shikeni wote.
ndugu zake marehemu na wenzi wao, dada zake na wenzi wao,
Mama yuko wapi sasa? Na mama.
baba wakubwa na wadogo
Taji moja pale kwa.
na wenzi wao,
Mama huyo hapa.
mashangazi,
Mataji ya mataifa. Machache.
Mama ubatizo, baba ubatizo, mabinamu zake marehemu, wakwe, jumuiya, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mheshimiwa diwani, majirani na wale wote ambao wanaua mkononi. Basi tunaomba baba padri aweze kumalizia ili tukarudi kwenda kumalizia.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, tutume katika
Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ambayo umekuwa umemjalia ndugu yetu Brasius Maro, na sasa tunaamini ya kwamba yupo kwako. Tunazidi kuomba huruma kwa ajili yake, huruma yako iliyokuu kuliko vitu vyote. Ndiyo sifa ulio nawe Mwenyezi Mungu. Tunakuomba basi kwa neema hiyo pia uzidi kuimarisha familia, watoto, wenza wake, ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu, Wazidi kuwapa nguvu ya kuzidi kupokea tukio hili kwa imani na matumaini, uwe faraja yao siku zote. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wote waliowasindikiza ndugu hawa, wazidi kuwajalia neema zako na baraka mbalimbali, wajalie pia na safari njema waweze kufika salama wale watakaosafiri au wale watakaobaki wazidi kujifunza neema, wazidi kuwakirimia wingi wa baraka zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Roho marehemu Brasius Maro ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Furaha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba turudi pale tukapate maneno kutoka kwa familia. Studio.
Samani mama. Hapo.
Basi wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.